Bwana Yesu Kristo asifiwe. Ninakusalimu ndugu katika jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai. Jina la Bwana wetu Yesu Kristo lihimidiwe milele na milele. Kadri Bwana anavyoendelea kutupa neema na kutupa wakati mzuri wa kuendelea kuyatafakari maandiko matakatifu ya Mungu, kwa sababu kuwa hai mpaka sasa ni kwa neema, ni kwa neema ya Bwana. Hakuna aliyestahili kuona siku hii, bali ni Bwana aliyeachilia uweza na baraka zake. Tulio hai si kwamba tumetenda mema kuliko waliofariki, la hasha, mwenye mwili asijisifu, ni kwa neema zake Bwana. Wana wa Mungu, nyakati tulizo nazo ni nyakati ambazo watu wamekataa mafundisho, watu wamekataa kweli halisi ya Mungu, watu hawataki tena kujifunza kwa habari ya kweli halisi ya Kristo, kama alivyosema Timotheo, alivyosema samani Paulo katika Timotheo wa pili sura ya 4. Biblia inasema alihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa, karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Maana utakuja wakati watakapoyakataa mafundisho yenye uzima, ila kwa kuzifuata nia zao wenyewe watajipatia walimu makundi makundi, kwa kuwa wana masikio ya utafiti. Mstari wa 4, nao watajiepusha wasisikie yaliyo kweli na kuzigeukia hadithi za uongo. Nyakati tulizo nazo watu wamekataa mafundisho ya uzima, wameyakataa kabisa na kuyatupilia mbali, lakini wamejipatia walimu makundi makundi kwa sababu wana masikio ya utafiti, na wamejiepusha, wataki kabisa kusikiliza kweli ya Mungu. Wamegeukia hadithi za uongo, wamegeukia vitambaa, wamegeukia maji ya baraka, wamegeukia mafuta ya upako, wamegeukia leso za mchungaji, wamegeukia rozari zao, wamegeukia sanamu zisizonena, wamegeukia kuwatazama wachungaji wao, wamegeukia kuwatazama wahubiri wao, hawataki kumtazama Bwana tena. Kwao wamekimbilia sana kuangalia vitu, hawataki kumwangalia Kristo tena. Ukisoma kitabu cha Yeremia, kitabu cha Yeremia sura ya 9. Oh, haleluya. Kitabu cha Yeremia sura ya 9, Yeremia anaomboleza, anasema laiti kichwa changu kingekuwa maji na macho yangu kuwa chemichemi ya machozi, ili nipate kulia mchana na usiku kwa ajili yao waliouawa na binti ya watu wangu. Yeremia anatamani kichwa kiwe maji na anatamani machozi yake, macho yake yawe machozi aliye yachuruzike. Anatamani kuomboleza. Oh, haleluya. Waombolezaji wako wapi? Tuomboleze, tuomboleze kwa habari ya kizazi hiki, tuomboleze kwa habari ya watoto wetu. Wanawake Yerusalemu walimlilia Yesu wakasema, Bwana, tunakulilia. Yesu akawaambia, msinililie mimi, bali jililieni wenyewe na watoto wenu. Huu ni wakati wa kujililia wenyewe. Huu ni wakati wa kulilia watoto wetu. Nyakati hizo nazo ni za kujililia wenyewe. Laiti ningekuwa na mahali pa kukaa jangwani, kibanda cha wasafiri, nipate kuacha watu wangu na kuondoka kwao, maana wao ni wazinzi wote, pia mkutano wa watu wenye hiana. Yeremia anatamani akimbie, hawache watu hawa, maana watu hawa ni wazinzi, lakini makutano yao yana hiana. Anasema kwa bali ya watu hawa kwamba huupinda ulimi wao kana kwamba ni upinde ili kusema uongo, nao wamepata nguvu katika nchi, lakini si katika uaminifu. Yeremia anaendelea kusema ni kweli wamejitajirisha, lakini si katika uaminifu. Wamejenga majumba mengi, lakini si katika uaminifu. Wameiba, wengine wamekula rushwa wameiba, wengine wameibia wajane, wamezulumu viwanja, wamekula mishahara miwili miwili, wamejipatia nguvu, lakini si katika uaminifu. Maana huendelea toka ubaya hata ubaya, wala wanijui mimi, asema Bwana. Hawamjui Bwana na hawataki kumjua Bwana na wana haja ya Bwana.
Ayubu anasema mjue sana Mungu uwe na amani, ndipo mema atakapokujia. Lakini watu hawataki kumjua Bwana na hawana haja ya kumjua Bwana. Yeremia mstari wa 4:9-9:4 anasema jihadharini kila mtu na jirani yake, wala msimtumaini ndugu awaye yote, maana kila ndugu atachongea na kila jirani atakwenda huko na huko na kusingizia. Huu ni wakati wa kujihadhari. Kila mtu atadanganya na jirani yake, hawatasema kweli. Wameuzoea, wana ulimi za kusema uongo, wamezoea kutenda maovu, makao yao yapo katika hadaa. Anasema katika mstari wa 6, kwa hadaa wanakataa kunijua mimi, asema Bwana. Hawataki kumjua Bwana. Ndiposa maandiko anasema katika kitabu cha Yeremia sura ya 7, katika kitabu cha Yeremia sura ya 5, anasema Bwana wa majeshi anasema walioandikiwa kufa watakufa, walioandikiwa kuuawa watauawa. Anasema kwamba kila aliyeandikiwa mabaya yatampata, kila aliyeandikiwa zala lolote litampata, hata kama wangesimama waombolezaji. Samahani, ni Yeremia sura ya 15, kitabu cha Yeremia sura ya 15. Maandiko yanasema, ndipo Bwana kaniambia, hata wangesimama mbele zangu Musa na Samueli, moyo wangu usingewaelekea watu hawa, watupe watoke mbele za macho yangu, wakaende zao. Kisha itakuwa hapo watakapokuambia tutoke tuende wapi, utawaambia Bwana asema hivi, walioandikiwa kufa watakwenda kufa, au kufa kwa upanga watakufa kwa upanga, au kufa kwa njaa watakufa kwa njaa, au kutekwa nyara watatekwa mateka. Oh, Bwana turehemu, turehemu wanao. Hatutaki tena kusikiliza neno lako, hatutaki, watu hawataki tena, hawataki kusikiliza, hawataki. Basi kwa hiyo Bwana wa majeshi asema hivi, tazama nitawayeyusha na kuwajaribu, maana nisipotenda hivi nitende nini kwa ajili ya binti za watu wangu? Ulimi wao ni mshale ufishao, husema maneno ya hadaa. Mtu mmoja husema maneno ya amani na mwenzake kwa kinywa chake, lakini moyoni mwake humuotea. Wanaonekana ni kama ndugu, wanaonekana ni kama marafiki, ni kama wanapendana, ni kama huyu anampenda mchungaji, ni kama mchungaji anampenda mshirika, lakini moyoni mwake yuko mbali. Wachungaji kwa wachungaji wana upendo wa unafiki. Makanisa kwa makanisa kuna magomvi, watu hawataki tena kuishi pamoja. Ulokole imebaki ni kanisa kwa kanisa, kanisa moja ndani ya kanisa ndo walokole, wengine hawajaokoka, makanisa mengine hawajaokoka. Tunaonekana tunasalimiana Bwana Yesu asifiwe, lakini upendo haupo ndani, anawaza mabaya. Jihadharini wanadamu na wanadamu wenzenu, jihadharini, jihadharini. Ndani mwao kuna hadaa. Atajifanya na kupenda lakini hakupendi. Anaona ulokole ni wa kwake tu, wa kanisa lake, watu wengine hawajaokoka. O Mungu turehemu. Ni watu wa kujihesabia haki, ni watu ambao wamechukua sheria za nje tu, wanahukumu kwa kuangalia nje. Biblia inasema Mungu hahukumu kama Mungu angalii kama mwanadamu angaliavyo. Mwanadamu anaangalia kwa nje tu, lakini Mungu anaangalia moyo. Hata wahubiri wa utakatifu hawa leo hiyo wamebaki wanazingatia tu mapambo tu, wamesahau ndani. Ni kweli, ni kweli, watu hawatakiwi kujipamba, hawatakiwi kabisa kujipamba. Lakini wahubiri leo hiyo wamegeuka kuhubiri tu mapambo, mapambo ya nje, kuhubiri sheria. Wamerudi kwenye torati, wameiacha neema. Wahubiri ninyi geukeni, geukeni nyinyi wahubiri wa utakatifu ambao mnazingatia tu wanawake wavae vitambaa tu, wanawake wavae nguo nzuri tu, lakini mnasahau kuiangalia roho. Mmebaki mnaangalia nje ya kikombe, mmesahau ndani ya kikombe. Nyinyi Mafarisayo vipofu, wana wa vipofu. Geukeni, angalieni watu wabadilike pia kuanzia ndani. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani ya kikombe na nje yake itaanza kuwa safi. Laiti kichwa changu kingelikuwa maji, Na macho yangu kuwa chemichemi ya machozi, nipate kulia, nilie mimi, nilie. O Bwana, turehemu, turehemu Bwana, turehemu Mwokozi. Mstari wa 12 Yeremia sura ya 9, ni nani aliye na hekima apate kuelewa na haya? Tena ni nani ambaye kinywa cha Bwana kimesema naye apate kuyatangaza? Nayo ni nini maana yake nchi hii kuharibika na kuteketea kwa nyika asipite mtu? Naye Bwana asema, ni kwa sababu wameiacha sheria yangu niliyoweka mbele yao, wala hawakuitii sauti yangu, wala kuenenda katika hiyo, bali wameenenda katika ushupavu wa mioyo yao wenyewe na kuandamana mabahali kama alivyofundishwa na baba zao. Maandiko yanatuambia katika Mwanzo 6, kila alilokuwa na waza mwanadamu lilikuwa ni uovu siku zote. Oh Bwana, hata kizazi cha leo Bwana, tumeacha sheria yako na kuandamana na kuiabudu au kuandamana mabahali. Mabahali ya leo ni starehe, starehe ya dunia, raha ya mwili. Mabahali ya leo, sheria za kanisa. Mabahali wa leo ambao tunawaabudu, desturi na kanuni za makanisa. Ni heri mtu akafuata desturi za kanisa kuliko Mungu. Angalia tulivyopotoka. Ni heri mtu akamtii mchungaji wake kuliko Yesu. Angalia tulivyopotoka. Tunatii amri za kanisa kuliko amri zako Mungu. Angalia tulivyopotoka. Oh. Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini nyinyi mkawaite wanawake waombolezao ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi ili waje. Wanawake waombolezaji wako wapi? Waje waomboleze juu ya kizazi hiki. Na wafanye haraka kutuombolezea, ili macho yetu yachuruzike machozi na kope zetu zibubujike maji. Maana mauti ya maombolezo imesikiwa toka Sayuni, jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa ameanguka makao yetu. Bwana, wanawake waombolezaji wako wapi? Wanawake waombolezaji wa ustadi wa kuomboleza wako wapi? Waje walie. Wenye ustadi wa kuomboleza wako wapi? Waje waomboleze, ili macho yetu yatoke machozi. Tulie, tulie kwa habari ya kizazi hiki, tulie kwa habari ya maisha yetu, tulie kwa habari yanayoendelea, tulie sisi, tulie. Oh Bwana, tumeacha sheria yako, tumegeukia Bwana desturi na kawaida za dunia hii. Umetuonya tusifuatishe namna ya dunia hii, bali tugeuzwe nia zetu. Tumefuatisha namna ya dunia hii Bwana, tunapambana na kutafuta kama dunia, tumekwama na tumepotoka. Maisha yetu yametegemea mifumo ya dunia hii, na ndio maana tumeangamia. Mtumishi wako Esther akaomba akasema, nia ya dua yangu e Bwana ni maisha yangu na maisha ya watu wangu. Akamwomba mfalme Asuero, hakutaka fahali, hakutaka nusu ya ufalme, hakutaka kuheshimiwa. Alichotaka ni uhai wake na uhai wa watu wake. Leo hii Bwana, watu wanataka heshima, watu wanataka kutukuzwa, watu wanataka kuheshimiwa. Hata anayetoa sadaka kanisani anataka atambulishwe. Anayetoa sadaka kanisani anataka atangazwe, asipotangazwa atanuna kanisani. Kanisa lako limepotoka. Wako wapi wanawake waombolezao? Wako wapi wanawake wenye ustadi wa kulia? Walie, walie machozi, watoe machozi, kanisa lisikie, kanisa la Mungu lisikie, limepotoka, limetoka kwenye njia yake. Nani wa kuomboleza? Nani wa kuomboleza? Kiko wapi kizazi cha kina Danieli? Kiko wapi kizazi Bwana cha kina Yusufu? Kiko wapi Bwana kizazi cha wanawake waliomlilia Yesu wakati ule? Wakalia wakasema, Yesu tunakulilia, tunakusikitikia wewe. Akawaambia wanawake wa Yerusalemu, msinililie mimi, bali jililieni wenyewe na watoto wenu. Wako wapi wanawake leo wa Tanzania wa kuomboleza? Wako wapi wanawake wa Kenya wa kuomboleza? Wako wapi wanawake wa USA wa kuomboleza? Wanawake wa Ulaya wa kuomboleza wako wapi? Walie, mauti imechungulia madirishani, watoto wanalawitiwa, watoto wadogo wanalawitiwa, watoto wadogo wananyongwa, mausigelo wanaua watoto majumbani, wafanyakazi wa ndani wanatesa watoto wao wa ndani. Ho Bwana, tuhurumie, tuhurumie kizazi hiki, tuhurumie. Tumeacha maagizo, tumefuata nia zetu na ushupavu wa mioyo yetu, tumegeuka na kuangalia miungu mingine. Oh, tuhurumie, Tazama Bwana, wewe ni mwenye haki, wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Ni sisi tuliotenda uovu, tumetenda maasi. Oh,